Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kumshukuru Mungu mwenye neema ambaye ametupa nafasi ya kushiriki ibada hii. Kama mlivyoona asubuhi kulikuwa na mvua kubwa, lakini ameturuhusu kwamba jioni hii tuwepo na kushiriki. Lakini jambo la pili nimshukuru Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa. Kwa kweli yeye ndiye ametufanya tukutane leo katika viwanja hivi. Tunamshukuru sana sana. Na nikiri wazi tu kwamba ni mara ya kwanza kufanya ibada ya namna hii hapa, pamoja na kuwa askofu miaka 13, lakini hii ni mara ya kwanza kufanya ibada ya namna hii hapa. Tunakushukuru sana. Yeye alitusisitiza kabisa kwa kushirikiana na Vicar General Father Rwechungura ambaye amefuatilia sana hatua kwa hatua. Na sisi tunakushukuru sana Father Rwechungura kwa kuifanya kazi hii vizuri sana. Na tena niseme tu Mwadhama kwamba mimi ni neema ya pekee kwamba leo tumekuwa pamoja. Siku alipopokea hapa na baada ile mimi sikuwepo, na labda hata ningekuwepo nisingepata nafasi ya kusema. Sasa labda sasa niseme tu kwamba kuwepo kwako katika mkoa wa Tabora ni neema ya pekee kwetu sisi watu wa Tabora. Mimi sikujua kama kuna siku moja tutakaa na kardinali pamoja. Tulikuwa tunamuona tu kwenye televisheni huko Dar es Salaam na wapi, lakini hapa Tabora tena kwenye meza moja ni neema ya pekee. Tunamwomba Mungu kwa neema yake aendelee kubariki kazi yake katika mkoa wetu na katika jimbo kuu la Tabora na katika madayosisi yetu, makanisa yote yako Tabora. Tuendelee kuwa kitu kimoja kama walivyoimba wanakwaya, lakini kama alivyohubiri pia Mwadhama Protasi Rugambwa amehubiri vizuri sana juu ya ushirikiano na umoja, na ni kitu kikubwa ambacho tungependa Mungu kwa neema yake atuwezeshe kukifanya kwa ukamilifu. Asanteni sana.